Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Timu ya soka ya Simba ni moja kati ya klabu kubwa sana barani Afrika kwa sasa, kwa sababu tunaishuhudia klabu hiyo cha kwanza ina wafuasi wengi. Ukiangalia katika mitandao ya kijamii, basi ndiyo klabu kubwa kwa ukanda wa Afrika Mashariki. Bila kusahau kwa sasa tunaona inashiriki mashindano yale makubwa ya klabu bingwa barani Afrika. Sasa kutokana na ukubwa huo, basi wanahitaji kuwa na maprofessional player, wachezaji wakubwa wenye majina makubwa katika bara la Afrika. Unavyoambiwa kwa sasa klabu ya soka Simba rada zao zote wameweza kuzihamishia kwa mchezaji wa kimataifa raia wa Zambia anayecheza soka la kulipwa katika klabu ya Nsaba Kyuma ya kule nchini South Africa. Huu si mwingine ni Justin Shonga. Hapo awali Justin Shonga alikuwa akichezea klabu ya Orlando Pirates ya kule South Africa, lakini kwa upande mwingine alihusishwa vikali kujiunga na klabu ya soka ya Simba, lakini dili hilo likashindikana na tukamshuhudia mchezaji wa klabu ya soka ya Simba Clatous Chota Chama Triple C Mwamba Lusaka aliweza kufunguka na kusema kwamba anatamani kuona akicheza na mchezaji wa Kizambia mwenzake Justin Shonga, kwa sababu Justin Shonga ni moja kati ya washambuliaji hatari sana, wakiwa na goli cha kwanza hawafanyagi makosa, na anacheza namba 9, anaweza akacheza kama winga, ni mchezaji tishio, na tuliona dau lake lilikuwa ni kubwa sana kufikia kiasi cha shilingi milioni 800 za Kitanzania, kisha likapanda mpaka bilioni 1.6. Kwa sasa tunaona mchezaji huyo anakipiga katika klabu ya Inxha Kiuma ya kule South Africa, lakini kwa upande mwingine amekuwa hapati nafasi ya kucheza sana katika kikosi hiko. Sasa unavyoambiwa kutokana na kukosa nafasi, Justin Shonga anawindwa vikali na klabu ya soka ya Simba, kwa sababu ukiangalia Simba kwa sasa inashiriki mashindano makubwa ya klabu bingwa barani Afrika, na kutokana na ishu ya kushiriki mashindano hayo, basi wanahitaji kuwa na wachezaji wapya, wachezaji makini, na tumeona wameweza kupewa nafasi ya kusajili wachezaji 6 wa kigeni. Kwa hiyo huenda tukamshuhudia Justin Shonga katika dirisha dogo la usajili akivaa ile jezi ya wekundu wa Msimbazi. Na Simba tumeshuhudia mpaka sasa hivi wameshaweza kumsajili kiungo mmoja kutokea Uganda, Tadei Lwanga, na mchezaji huyo ameweza kurithi nafasi ya Gerson Fraga aliyetimka katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi baada ya kupata majeraha, na Simba wakaamua kuvunja mkataba na mkata umeme huyo. Sasa baada ya kumsajili mchezaji huyo, kikosi cha wekundu wa Msimbazi kimejipanga kuhakikisha kwamba wanamleta mchezaji huyo hapa anayefahamika kwa jina la Justin Shonga, kwa sababu tulishuhudia mwekezaji wa klabu ya soka Simba na mwenyekiti wa bodi Mohamed Dewji alishawahi kufunguka na kusema kwamba anatamani kupata nafasi ya kusajili beki, kiungo na striker, na tumeona tayari ashasajili kiungo, bado beki mmoja na striker, na striker huyu si mwingine ni Justin Shonga, moja kati ya wachezaji ambao tunaweza kusema wana rekodi nzuri sana. Tunaona mchezaji huyu raia wa Kizambia anafanya vizuri katika nchi ya South Africa. Tumemshuhudia akipiga katika klabu ya Orlando Pirates, vile vile tumemshuhudia kwa sasa yupo katika klabu ya Nshakuma, na tunaona kwa sasa anawindwa na kikosi cha wekundu wa Msimbazi kwa ajili ya kwenda kurithi ile nafasi ya Charles Ilanfya katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Tumeshuhudia Simba wana washambuliaji wengi hatari sana, ukiangalia Meddie Kagere, John Raphael Bocco, Chris Mugalu na Charles Ilanfya, lakini kwa upande mwingine tumeona Charles Ilanfya hapati nafasi na mashabiki hawaridhishwi na kiwango chake. Vile vile tumeshuhudia mchezaji Chris Mugalu muda wote anapata majeraha. Tukiangalia John Bocco ndiye striker tegemezi anayetegemewa. Kwa upande wa Kagere mwenyewe tumemshuhudia ameweza kupata majeraha na striker aliyokuwa akitegemewa ni mmoja tu, Bocco. Kwa hiyo unaona kabisa kikosi cha Simba kuelekea katika mashindano haya makubwa klabu bingwa barani Afrika, bila kusahau ligi kuu Tanzania hapa, kwa sababu inabidi wapambane sehemu mbili, na kama kombe la shirikisho la ndani likitokea, yani Azam Federation Cup, basi Simba huenda wakawa na wakati mgumu. Kwa hiyo kwa sasa wanahitaji kupata kikosi cha klabu bingwa, wanahitaji kupata kikosi cha ligi kuu ili kuepusha wachezaji kuchoka sana na kuumia ili waweze kufanya vizuri katika mashindano yote. Kwa hiyo huenda tukamshuhudia Justin Shonga akitua katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kama ulikuwa nasi sambamba, tudondoshe maoni yako kwa upande wako. Justin Shonga unamkubali kwa asilimia ngapi? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.